Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepangwa kuwa msemaji wa mwisho na time wanasema Waswahili wanasema muda si rafiki au wakati si rafiki, na mashekhe wote waliozungumza Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri. Kila mmoja ameweza kufanya kazi yake iliyo nzuri. Mimi nataka niulize swali kisha niingie ndani ya mada yangu. Hivi hapa duniani mwanadamu anapata kila anachokitaka? Ni yupi katika sisi mambo yake super? Nataka niwafundishe Kiswahili original cha Tanzania. Nani katika nyinyi mambo yake super, hana noma wala kokoro? Hapa nimewaacha kwenye mtaa, kwenye mataa eh? Nani katika sisi anapata kila anachokitaka, hana shida hata kidogo, hana tatizo hata kidogo katika dunia hii? Yupo? Allah anasema katika Suratu Najmi, am lil insani ma tamanna, am lil insani ma tamanna, hivi mwanadamu anapata kila anachokitamani? Jawabu ni kwamba mwanadamu hapati kila anachokitamani. Lakini ajabu ya Rahmani, mwanadamu Muislamu atakapoingia janna siku ya Kiyama, Allahumma ja'alna min ahli aljanna, atapata kila anachokitaka. Fanya muqarana baina ya maisha ya dunia na maisha ya janna. Maisha ya dunia, am lil insani ma tamanna, ati mwanadamu atapata kila anachokitamani? Jawabu ni kwamba mwanadamu hawezi kupata kila anachokitamani hapa duniani, lakini Qur'an inathibitisha tukifanikiwa kuingia peponi tutapata kila tunachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala, nitawasomea aya chache katika suratu Fussilat, anasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. إن الذين قالوا ربنا الله, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, Thumma istaqamu, kisha wakasimama sawa sawa, hawayumbi, si bendera fata upepo. Idha rihu malat mala haythu tamilu. Almu'min kaljabal, mu'min anatakiwa awe kama jabali. Umeshawahi kuona jabali linatikisika kama tawi la mti, linayumba kama mti? Lakini munafiq siku zote ni kama nani? Kama bendera. Idha rihu malat mala haythu tamilu, bendera siku zote hufata nini? Hufata upepo. Kisha Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema Allah ndio Mola wetu, kisha wakawa na istiqama, wakawa na thabat, wakawa madhubuti, wakawa na msimamo, si kama wanafiq thumma amanu thumma kafaru. Ya ayuha alladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, wakiingia katika Uislamu wanaingia mazima mazima na miguu yote miwili. Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, wakati roho inapowatoka malaika watawateremkia, alla takhafu wala tahzanu, wataambiwa nini? Msiwe na hofu wala msiwe na huzuni. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na watapewa bishara. Mu'min atapewa bishara akiwa katika sakaratul maut, ataambiwa usihofu, usihuzunike, tunakupa bishara njema huko uendako, mambo yako yatakuwa supa kabisa, na tunakupa bishara njema ya janna ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah anasema mimi ndio mpenzi wenu, kipenzi chenu katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Mahallu shahid, walakum fiha ma tashtahi anfusukum, hapa peponi mtapata kila ambacho nafsi zenu kinatamani. Duniani tunatamani, hatutamani? Si tunatamani mengi, lakini Allah anasema am lil insani ma tamanna, au mwanadamu atapata kila anachokitamani. Maana yake mwanadamu duniani ni vigumu kupata kila anachokitamani, lakini akhera ndani ya janna, Muislam mu'min, mtu wa peponi akifanikiwa kuingia peponi atapata kila anachokitamani. Ushahidi, walakum fiha ma tashtahi anfusukum, humo ndani mtapata kila ambacho nafsi zenu inatamani. Walakum fiha ma tad'un, na humo ndani mtapata kila ambacho mtakidai, mtakitaka, mtakiitisha. Ya Rabbi, nimemiss chipsi sekela, inakuja Sheikh. Chochote unachokitaka utakipata katika janna. Angalia katika suratu An-Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu almuttaqin. Lahum fiha ma yasha'un, wana wao peponi kila watakachokitaka. Kadhalika yajzi Allahu almuttaqin, hivi ndivyo Allah atakavyowalipa wale waliokuwa wacha Mungu. Walidhalika janna imeandaliwa kwa ajili ya aljanna uiddat liman lilmuttaqin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, na moto fattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal hijara u'iddat lilkafirin. Falidhalik Allah anaendelea kuthibitisha ndani ya Qur'ani tukufu ya kuwa peponi, watu wa peponi watapata kila wanachokitaka. Katika Suratul Furqan Allah anasema lahum fiha ma yashauna khalidin kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Humo ndani ya pepo watapata kila wanachokitaka na wataishi ndani ya pepo milele. Hiyo ni ahadi kutoka kwa Allah, na Allah akiahidi atatimiza. Ukienda katika Suratu Zumar Allah anasema lahum ma yashauna inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Watapata ndani ya pepo kila wanachokitaka, hayo ndiyo malipo ya wale wafanyao mema. Aya ziko nyingi sana, wacha nihitimishe na aya moja tu katika Suratu Qaf, aya maarufu kwa Waislamu wote. Allah anasemaje? Allah anasema lahum ma yashauna fiha, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Ndani ya pepo watapata kila wanachokitaka, na kwangu mimi kuna vya ziada hawajawahi kuviona wala kuvitaka. Leo ukisafiri, juzi naambiwa kuna mall hapa Afrika Mashariki na Kati hakuna, iko Eastleigh. Wama adraka ma Eastleigh. Ukienda huko duniani, vijana wa Kiswahili Sheikh Hamza wanataabu sana, wabongo, yani kule Dubai, Marekani, Ulaya wanaita duniani. Sasa mimi wanaulizaga, na sisi Afrika ni akhera? Kwa hiyo nikisema duniani napita mule mule kibongo bongo, jamani, sawa eh? Ukienda duniani, ukaenda Paris, ukaenda London, ukaenda Washington, unababaika namna dunia ilivyokuwa imejengeka, si ndio hivyo eh? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar, wa fi riwaya wala khatara fi qalbi mri'in. Peponi kuna vitu ambavyo macho havijaona, masikio havijapata kusikia, wala moyo haujapata kufikiria. Sasa usije ukaona vya duniani ukaona oh, mashallah, hivi ni yani ni cha mtoto, tunasema ni kama trailer tu, picha kamili iko wapi? Iko akhera, vijana. Walidhalik nataka niwatamanishe vijana leo janna. Vijana wangapi wanatamani janna? Wangapi wanatamani kuingia janna siku ya Kiyama? Duniani kuna mabachela wengi na mabachelati wengi. Sasa huyu shekhe wa Dar es Salaam, jiji la gharama vipi bwana? Hii kizungu bachelor bachelor tu, si ndio hivyo eh? Ila huwa degree pia mnaita bachelor nini? Of science, bachelor of, na CEO mnamuita naye vile vile nani? Bachelor. Sasa sisi wabongo sema bachelor ni mwanaume ambaye hajaoa na bachelati ni mwanamke ambaye hajaolewa. Mabachela wangapi? Mkono juu ni waone. Mabachela, nitawaambia dua, msiogope. Usione haya. Mabachela mko wangapi? Mkono juu ni waone. Haya, Allah atawapa wake, atawapa wanawake wenye khair na baraka.
Mabachelati, mkono juu. Miongoni mwa sababu za vijana wengi kuchelewa kuoa nini? Maisha, mahari, gharama, si ndio? Si ndio hivyo eh? Peponi Allah subhanahu wa ta'ala vijana atakuozesheni bure. Allah anasema nini? Wazawajnahum bihurin 'ain kaamtha, akasema tena katika aya nyingine, wahurun 'ain kaamthali al-lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Wazawajnahum bihurin 'ain, tutawaozesha wanawake mahurul 'ain. Kwa nini umeitwa hurul 'ain? Ushai kujiuliza? Wana macho makubwa alafu yamekwenda kwa hivi, macho kama gololi shekhe, kama kikombe cha kahawa shekhe, alafu umekwenda hivi shekhe, kama jicho limekwenda hivi sana, si anatisha. Kwa nini wakipaka wanja wanapaka mpaka hapa? Wanajua ni uzuri, si ndio hivyo eh? Waulizeni wale wakipaka wanja wanapaka mpaka hapa, mpaka huku inakuja, si ndio hivyo eh? Tayib. Ulama wana ikhtilafiana juu ya kila mtu ataozeshwa wanawake wangapi peponi. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3245, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2834, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema likulli wahidin minhum zawjatani, yani kila mmoja katika watu wa peponi atakuwa na mathna. Wangapi wana mathna hapo? Wenye mathna mkono juu. Wahid, moja tu. Wa pili,
Taleta kesi.
Sheikh Bahero anasema utaleta kesi,
Kwa wengine tunazalisha mkono kwa
na hakuna aya wanawake wanachukia kama mathna wa thulatha wa ruba. Na hata siku moja mwanamke mmoja akasema mathna wa thulatha wa ruba, akasema washaanza, washaanza. Nikamwambia mama, aya zilizosema mathna wa thulatha wa ruba ziko mbili. Ya kwanza imezungumzia kuoa wanawake, ya pili imezungumzia wanawake, imezungumzia malaika na mbawa zao. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Umeelewa eh? Sio kila mathna wa thulatha kusema mashallah mashallah. Na wanaume mnapenda sana hiyo. Usije ukafurahia kila aya iliyosema mathna wa thulatha wa ruba, kumbe Allah anazungumzia kuna malaika wana mbawa mbili na kuna wengine wana mbawa tatu na wengine wana mbawa nne, na Jibril alayhi salam ana mbawa 600 na ndio mkubwa wa malaika wote. Tumeelewana eh? Tayib, hal ni hao hao wanawake wawili tu au la? Imekuja khilafu kubwa ya maulama katika masala hayo. Wako waliosema kwa uchache ni wanawake wawili, lakini kwa wingi ni wanawake 72. 72. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, na wa Nairobi wanaweza kajiuliza, wanawake 72 inakuwaje? Mimi nitawafanya nini? Nguvu zenyewe nitazitoa wapi? Sio maana nguvu za vijana wengi imemalizwa na miraa. Uongo kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mwanaume mmoja atapewa nguvu za kiume za wanaume 100. Hakuna starehe nzuri jamani Yani ile starehe bab kubwa iko peponi. Huku ni maskhara tu. Na wanawake wa peponi wamesifiwa katika aya nyingi sana. Allah anasema inna ansha'nahunna insha'an faja'alnahunna abkaran uruban atraban liman li ashabil yamin. Wote ni new model, hakuna used.
Second hand
Tumeelewana jamani eh? Wote. Hakuna kuzaa peponi vijana. Hakuna kuzaa. Hakuna kusema mama leo anaumwa. Hakuna kuumwa. Hakuna kutoa mafua. Kwa hiyo tunaita makamasi. Hakuna kwenda choo. Yote hii ni shida ya dunia. Ya Rasulullah, watu watakula, watakunywa. Allah anawaambia nini? Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Mtaambiwa kuleni tani yenu, kuleni, kunyweni. Sasa ukishakula ukishakunywa, tumbo inakupeleka kwa duniani, tumbo baadaye inakupeleka kwenye shida huko, sio? Rasul anasema zile haja zitatoka kwa jasho, jasho ambayo itakuwa inanukia kama zaidi ya mafuta ya miski. Sheikh, inakuwaje wanawake wataoneana wivu? Allah anasema nini? Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Tutawaondolea wivu, tutawaondolea hiqdi, tutawaondolea ghil, mafundo, tutawaondolea kisokoro kwinyo. Atokee mtu anaambia kisokoro kwinyo Kiswahili nini, nampa zawadi. Narudia, kisokoro kwinyo. Hebu sema kama utaweza. Hamza si mjanja, aseme kisokoro kwinyo. Maana yake nini? Eh? Roho ile ya chuki, roho mbaya, roho ya kujikunja.
kama korosho.
Hawatooneana. Imekuja riwaya wanawake hawataonana. Imekuja riwaya pia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba hawataonana. Mwanaume mmoja, hebu sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Ile space utakayopewa, sawa? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna adna ahli aljannati manzilatan liman yanzuru ila jinanihi wa azwajihi wa na'imihi wa khadamihi wa sururihi masirata alfi sana. Mtu wa mwisho aliyepata zawadi ndogo peponi, mtu wa mwisho atakayepewa janna yenye udogo kutokana na amali yake, akitazama nyumba yake aliyoandaliwa, huu ndo wa mwisho, ndo taaban huyu. Kuna wale wa high quality wapo, wale first class wapo, yeye ndo mchovu mchovu wa chini chini. Mtume anasema akiangalia nyumba yake, akaangalia wake zake, akaangalia neema alizopewa, watumishi wake, wafanyakazi. Shekhe, una wafanyakazi, mke wako hakuna kunyanyua kitu, kikombe peleka wapi? Jikoni hakuna. Ana watumishi, baadhi ya ulama wanasema ni hurul ain, wenzao ndio watumishi, mahouse girl wake. Tayib, akasema atatazama watumishi wake, kitanda chake, ile space yake, unatembea mwendo wa miaka 1000. Sehemu moja tu ya kwako, miaka 1000.
Miaka, sisemi kilomita, miaka 1000. Huyo ndo mtu wa mwisho taaban, kapewa sehemu ndogo ndogo, kaingia peponi chupu chupu, anasema Swahili. Sasa ili uingie janna, nataka nimalize na aya na hadithi. Am hasibatum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Mnadhani mtaingia janna hivi hivi bure bure tu? Janna inataka amal. Janna inataka ujitoe muhanga duniani. Kijana, unanielewa kijana? Mupo vijana? Ma HB mupo? Wangapi HB hapa? Handsome boy wako wangapi? Kwani hujui HB maana yake handsome boy? Nisikilizeni ma HB. Shekhe mmoja katika mashekhe amesema watu 7 watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, kijana yumo. Washabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekulia katika ibada ya Allah. Kijana mwingine, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal, na mtu ambaye mwanamke anamtongoza yeye, mwanamke anakutaka yeye. Alafu mwanamke ana sifa mbili kubwa, mzuri kweli kweli, alafu ana cheo, ana hadhi, pesa anazo. Faqala inni akhafu Allah, akaambia hapana, mimi namuogopa Allah, ndio atapata janna. Lakini kajileta mwenyewe Sheikh, penye miti hakuna wajenzi Sheikh. Sasa kajileta mwenyewe, mimi nafanya nini Sheikh? Opportunity hii Sheikh. Rasul sallallahu alaihi wasallam, namalizia na hadithi hii, ameigawa janna, nyumba za janna, nyumba za peponi katika ngazi kuu tatu. Katika hadithi ya Abu Umama Al-Bahili aliyoipokea al-Imamu Abu Dawud, hadithi nambari 480, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ana zaimu baitin, wa fi riwaya ana zaimun bi baitin, mimi Muhammad ni mdhamini, ni kafil, ni dhamin, nadhamini nyumba. Ushahidi kuonyesha kwamba zaim maana yake ad-dhamin wal-kafil kwenye Qur'ani imekuja Sheikh Muhammad katika suratu Yusuf, Waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana zaim. Katika Kiarabu zaim ina maana nyingi. Moja ya maana ya zaim, qaid, kiongozi fulani, zaim, shupavu, hodari, mahiri ni zaim. Lakini zaim ya hapa, waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi zaim, manake mimi ni mdhamini, mimi namdhamini huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi nadhamini nyumba fi rabadil janna, iko kando kando mapepo, adna aljanna, yani zile sehemu za mbali kidogo. Nani anataka nyumba hii? Nani anataka nyumba hii? Nyumba ambayo iko opposite na pepo na janna. Wangapi anataka nyumba hii? Hakuna, eh? Sote eh?
Anasema ana zaimun bibaitin fi rabadil janna, Muhammad, mimi nadhamini na ahidi nyumba iliyopo pembezoni mwa pepo, chini ya pepo, au adna aljanna. Liman? Asema liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, kwa mwenye kuacha miraa, so miraa ya kwenu ya mirungi Kiarabu shekhe hii, sije kusema mpaka miraa Mtume kataja. Kwa yule mwenye kuacha miraa, miraa mabishano, kubishana mnajua eh? Mabishano. Vijana wengi wa Kiislamu leo wanabishana mpaka wanapigana, kwa sababu tu wazungu wamecheza mpira wapi? Huko duniani, timu yake na timu yake. Kesho yake wanaona bana, vipi, pole, tumekupiga, tumekufunga. Umefunga wewe, kafunga mzungu. Ah bana, asante ba, tumeshindwa. Umeshindwa wewe, kashindwa mzungu. Ha, wewe Mswahili wa Kenya kuhusu nini mambo ya wazungu? Kubishana. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mbishi na anapenda mabishano. Shika ulimi wako, ihdhar lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu, tahadhari sana ulimi wako, kwani hakika ya ulimi sawa na nyoka, usije ukakugonga. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyumba ya kwanza anasema na muahidi yule ambaye ataacha mabishano yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na tija. Kisha akasema wa ana zaimun bi baitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad. Mtume anasogea step nyingine jamani, eh? Kaanza na nyumba ya kwanza, si ndio hivyo eh? Kando kando, sio? Kisha anakuja nyumba ya pili, anasema wa ana zaimun bi baitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad ninadhamini nyumba iliyopo katikati ya pepo. Ani Hamza, nyumba ya kwanza iko kando kando na hiyo ya katikati, wewe unachagua ipi Hamza? Tutaangalia Hamza anapopenda raha leo. Ehe. Mimi nimekuuliza wewe Sheikh Hamza. Ya kwanza kama ndio iko njiani kando kando hivi, mwanzo mwanzo, lakini nyingine ipo katikati ya pepo. Ya katikati ndio nzuri eh? Unasikia habari hiyo? Haya. Anasema wa ana zaimun bi baitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad ninadhamini nyumba iliyopo katikati ya janna. Anamdhamini nani? Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, kwa yule atakayeacha kusema uongo hata kama anafanya mzaha. Waislamu wangapi leo sisi ni waongo sana? Vijana wangapi waongo? Na kina mama nakwambieni, kati ya wanawake na wanaume hakuna muongo duniani kama wanaume. Na mimi ni mwanaume natoa ushahidi.
Washahida shahidu min ahli.
Washahida shahidun min ahliha. Mwanaume anapokutaka mwanzoni, wakati wa uchumba, anakuhendo sana, anakupenda sana, anakuita majina yote mazuri, sweetie, nisaidieni zingine, hani, zipo zingine na nini nyingine, baby. Yani wewe mtu mzima anakufanya kadogodogo ka baby, sawa eh? Maneno mazuri mazuri, hapo bado hajakuoa. Akisha kuoa niambie, sweetie, pipi, utaitwa tena pipi wewe? Peremende, atakuta peremende. Akisha kuoa anaweza akakuita mende. Ndio mwanaume mmoja, mwanamke mmoja alimwambia mume wake, kwa nini wakati wa uchumba ulikuwa unanipenda sana, unanipa kila aina zawadi, hujawahi kunikatalia kitu, nimekuwa mke wako wa halali leo, hata kuniita majina mazuri hutaki? Akasema, ushawahi kuona mtu akichukua ndoano anaenda kuvua samaki? Si unajua ndoano ya kuvua samaki, unaiweka nini ile eh? Chambo eh? Ili uweze kumfanya nini?
Unamdanganya yule samaki ili aingie kwenye 18 zako, si ndio hivyo? Akishaingia kwenye 18 samaki analiwa tu, si ndio hivyo? Anachinjwa tu. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hivyo kijana anakuambia mimi nikiota usiku, nikilala usiku na kuota wewe. Hawakwambie ninyi? Asimote Mtume Muhammad anakuota wewe, afu unakubali. Muulize mtume wako umemwota mara ngapi unaota mimi? Baby, nikinywa maji na kuona kwenye kikombe. Muongo. Anakutengeneza huyo. Anakutia kwenye laini huyo, mtahadhari. Mimi siwezi ishi bila ya wewe, nakufa baby, mabe kufa nikuone nikakuzike. Muongo huyo. Na ndio maana ukishakuwa mke wake halali, we mwanamke njoo, we Fatma njoo, majina yanabadilika. Wakati gani anapaswa mwanamke umweke juu ya kichwa chako, umpe maneno mazuri, majina mazuri? Wakati gani? Akiwa mchumba, akiwa mke? Akiwa mke. Taka janna, nyumba yako iwe katikati ya janna, acha kusema uongo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumalizia anasema, wa ana zaimun bibaitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad nadhamini nyumba iliyokuwepo daraja la kwanza la janna. Haya, niambieni, unataka ile ya iko kando kando, unataka ya katikati, au unataka ile ya first class? Kila mmoja anataka raha, eh? Anasema wa ana zaimun bibaitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad nadhamini nyumba iliyokuwepo daraja la kwanza katika janna. Awwal daraja min darajati aljannati alula ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Haya, nyumba hii anamwahidi nani? Ile nyumba namba moja anamwahidi nani? Jirani na yeye, jirani na Musa alayhi salam, Ibrahim al-Khalil, Ismail na wengine. Anasema liman hasuna khuluquhu, nyumba hiyo namuahidi na mdhamini kwa yule atakayekuwa na akhlaq, atakayekuwa na tabia njema, atakayekuwa na maadili mema. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wanasifika kwa tabia, kwa akhlaq. Akhlaq ikiondoka na nyinyi mmeondoka, ahyaun ghairu amwat, mko hai eh? Amwatun ghairu ahya, mmekufa wakati mko hai. Kwa shikeni wasia wangu huu, na kalima yangu ilikuwa inasema ndani ya pepo tutapata kila tunachokitaka. Kuna mtu siku moja alimuuliza shekhe wangu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, Allah mhifadhi na tuhifadhi sote, anamwambia na hamu ya kuwa na ndege yangu peponi, ndege yangu, ndege, si unajua hizi ndege hizi. Akaambia utapata. Ushahidi asema lahum fiha ma yashauna waladaina mazid. Na kwa kumalizia Rasul anasema watu wa janna watakutana katika mall kila Ijumaa. Nyinyi mnapenda mall? Si mnapenda mamall? Mtakutana katika mall kila Ijumaa. Na ile gate pass ya kuingia katika mall, ticket yake imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Humo ndani unaingia unachukua unachokitaka. Na watu wa peponi wataonana. Fulan, masha Allah, vipi hali yako? Habari ya siku. Mtaonana katika mall kila Ijumaa. Mtaulizana maswali. Vipi bwana, vipi, unakumbuka duniani? Mtakumbushana mambo ya duniani. Vijana badilikeni. Tunawategemea sana katika Uislamu. Tunawategemea sana katika nchi na kila pahala. Ukitaka janna, mche Allah subhanahu wa ta'ala, ikuze imani yako, kuwa na yaqeen, jiepushe na madhambi yote madogo kwa makubwa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ibarik fik.